Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu umzima. Leo tena ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali alichonipa kuachilia ujumbe wake na neno lake ambalo linaweza kukutoa sehemu moja ya kiroho kwenda sehemu nyingine ya kiroho. Ninaomba unisikilize kwa makini sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Nitaenda kutumia dakika chache sana kuachilia ujumbe wa neno la Mungu ambao ni muhimu sana kujua na ni muhimu sana kuwa nao ili uweze kukuwezesha kupiga hatua za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kujifunza mambo sita kwenye somo linalosema jinsi mfumo wa nguvu za giza unavyoweza kumshikilia mtu asifanikiwe au asipige hatua moja kwenda hatua nyingine ya kiroho. Jinsi mfumo wa nguvu za giza unavyoweza kumshikilia mtu asifanikiwe au asipige hatua moja kwenda hatua nyingine ya kiroho. Nitaweka msingi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Nitaweka msingi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwenye huu mstari wa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 kuna mambo kama sita ambayo yapo kwenye huu mstari, na kupitia mstari huu nitaweka msingi wa somo hili ambalo tunaenda kujifunza. Kuna mambo kama sita. Naye, ukianza hapo naye, nani? Mungu. Alituokoa. Jambo la pili ni kutuokoa, ni kuokoa au ni wokovu. Lakini jambo la tatu ni nguvu za giza. Yaani unasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Jambo la kwanza naye nani? Mungu. Jambo la pili wokovu au kuokolewa. Jambo la tatu nguvu za giza. Lakini jambo la nne akatuhamisha. Jambo la nne ni kuhamishwa. Na jambo la tano ni kuingizwa. Na jambo la sita ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Ina maana ufalme wa nani? Kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Ina maana sasa hapa ni mstari huu unatupa mfumo mzima au mchakato mzima unaowakilisha kwamba mtu ameokolewa. Ina maana kusema nimeokoka, lazima uwe umepitia huu mchakato unaonenwa kwenye Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Bila kupitia huo mchakato ni bado haujaokoka. Ina maana kusema tu kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado haujaokoka, ila umeanza safari au umeanza mchakato wenyewe wa kuanza kwa kuingia kwenye haya mambo mambo sita. Ina maana unapomkiri sasa, unamkiri nani? Naye ye nani? Mungu. Yaani unapomkiri hapo sasa unaanza kuokolewa. Tunaingia sasa hapo kuokolewa kutoka wapi? Nguvu za giza. Hizi nguvu za giza sasa nataka nizinyumbue huu mfumo wa nguvu za giza ili upate kuelewa na uweze kufanya tathmini ni kwamba umeokoka au bado hujaokoka. Kama haujapitia huu mfumo au mchakato wa kutoka katika mambo sita, ni bado haujaokoka. Ina maana sasa, kumbuka somo langu linasema jinsi mfumo wa nguvu za giza unavyoweza kumshikilia mtu asifanikiwe au asipige hatua moja ya kiroho kwenda hatua nyingine. Ina maana mtu sasa lazima apitie mchakato kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Kumbuka Yesu aliingia gharama kuja kuwatoa watu kwenye mfumo wa nguvu za giza. Nisikilize sasa, kwenye hili somo sasa tutaenda kuangalia vitu ambavyo sasa vinaunda mfumo wa nguvu za giza, na huu mfumo unamshikilia mtu. Kama una daftari lako na kalamu, unaweza kuandika haya mambo sita. Nitayaorodhesha hapa na baadaye nitaanza kuelezea jambo moja moja. Jambo la kwanza tunasema ni mfumo wa damu ya familia au mfumo wa damu ya ukoo. Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili ni mfumo wa miungu au mizimu. Mfumo wa miungu au mizimu. Jambo la tatu ni mfumo wa kafara au sadaka zilizotolewa kwa shetani au kwa miungu mingine au kwa mizimu. Mfumo wa kafara, mfumo wa sadaka uliotolewa kwa miungu mingine au kwa shetani au kwa mizimu. Jambo la nne ni mfumo wa madhabahu. Jambo la nne ni mfumo wa madhabahu. Lakini jambo la tano ni mfumo wa ardhi. Jambo la tano ni mfumo wa ardhi. Amen, amen. Basi nianze kuelezea jambo moja moja ili tuweze kwa siku ya leo niweke msingi hapo. Usikose kunifuatilia sehemu inayofuata. Leo tu nitaweka msingi ili baadaye sasa nitaanza kuelezea jambo moja baada ya jingine. Jambo la kwanza nimesema ni mfumo wa damu ya familia au damu ya ukoo. Tunaposemea damu, damu ni uhai. Tunaposemea uhai, tunasemea nafsi. Ina maana nafsi ya mtu imeunganika mpaka kwenye damu ya mtu. Tunaposemea damu, tunamaanisha ni nafsi ya mtu. Kwa maana sasa nafsi ndiyo inayompa mtu uhai. Nafsi ya mtu ndiyo inayompa mtu kuishi na kuwa hai. Ina maana kwenye damu ya mtu kuna asili ya mtu. Kwenye damu ya mtu kuna vinasaba au DNA ya mtu. Ina maana sasa kabla mtu hajazaliwa alikuwa mbinguni, ni malaika, alikuwa anaishi mbinguni. Na baada ya hapo mtu alipozaliwa sasa alivaa mwili uliotengenezwa na baba na mama, na huyo mtu akaingia ndani akaishi. Hapo sasa tunapata watu wawili. Tunapata mtu mwili na mtu roho aliyeshuka toka mbinguni akavaa mwili. Ina maana mtu huyu roho ameshuka na vitu tokea mbinguni ambayo sasa ni asili ya mbinguni, akavaa tena mwili ambao una asili ya dunia hii. Nisikilize kwa makini sana. Kwa ninaposemea sasa mfumo wa damu, ninamaanisha kwamba mfumo wa damu anamaanisha ni asili ya mtu ambayo hiyo ni asili ya baba na mama. Amen, amen. Nisikilize kwa makini sana. Ina maana sasa kwenye damu ya mtu kuna DNA au kuna vinasaba, kuna taarifa zote, kuna tabia zote tokea kwa mama, kuna tabia zote tokea kwa baba, kuna tabia zote tokea kwa babu, kuna tabia zote tokea kwa shangazi. Lazima humo kwenye damu sasa hizo tabia zimebebwa kwenye damu yako. Ina maana sasa shetani anapokuja kumtesa mtu haji na vitu tokea nje, bali anakuja kuangalia vitu ambavyo vipo kwenye damu. Anapokuja anachungulia ndani, anapochokonoa hivi, anaona kwenye damu inaonesha mjomba alikuwa anaumwa kansa. Anachokonoa kwenye damu, anaonesha hawa watu kwenye damu yao bibi yake aliachika. Anachokonoa kwenye damu au ambao kwenye nafsi sasa ya mtu, anaona hawa asili yao ni ya uganga uganga. Anachokonoa kwenye nafsi, anaangalia, anaona huu asili yao alikotokea kuna umaskini. Anatumia kitu hicho hicho, anakiinua kwenye damu, anakipandisha, na wewe unaishi maisha hayo hayo alivyoishi mjomba, unaishi vile vile. Ugonjwa uliompata babu, uliompata bibi, na wewe unakupata vile vile. Sio kwa sababu Mungu ametaka uwe hivyo, lakini ni kwa sababu kuna damu ya familia au kuna damu ya ukoo ambayo sasa wewe umekuwa nayo, umekuwa na hiyo asili. Ina maana kumbuka nimekuambia kwamba sasa kwenye damu ya mtu tunasema kwamba imeunganika na nafsi ya mtu, na kwenye nafsi ya mtu inalisi vitu vyote kutokea kwa wazazi, na inalisi vitu vyote, taarifa zote kutokea kwa kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi. Amen, amen. Amen, amen. Nisikize kwa makini sana. Ina maana hiyo sasa, ninaposemea sasa asili au damu ya ukoo au damu ya familia, kwenye damu kuna vinasaba, kwenye damu kuna taarifa zote za familia, kwenye damu ndiko kuna asili ya kutoka kwa mama au kutoka kwa baba. Hiyo asili sasa imebebwa kwenye damu, na tunaposemea damu sasa ninamaanisha mfumo wa nafsi ya mtu. Amen, amen. Kumbuka wewe unavyowaza hivyo hivyo, ni babu yako anaishi leo kupitia wewe. Ina maana sasa mtu anapozaa mtu, Mimi napozaa mtu najizaa mimi mwenyewe, baadaye sasa yule atakayeishi ataishi badala yangu, lakini mimi yule yule ninaishi kupitia wewe, kwa sababu umebeba taarifa zangu mimi nilizozifanya. Ina maana sasa kama kuna tatizo, kuna matatizo yanaweza kumpata mtu, si kwa sababu matatizo hayo yametokea tu kutoka from nowhere au yametokea automatically, ni kwa sababu hizo taarifa ziko kwenye damu ya mtu, na bila kupata maarifa kama haya sasa ya kujitenga na hizo taarifa, ya kuharibu hizo taarifa na hizo asili, mtu hawezi akatoka. Kumbuka sasa nimekwambia kuna mambo sita tumesoma Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Naye nani? Mungu alifanyaje? Alituokoa kutoka wapi? Ina maana kuokolewa sasa inaanza mchakato sasa, na huu mchakato sasa kutoka kwenye nguvu za giza. Ina maana kusema umeokolewa sasa ni lazima umetolewa kwenye mambo hayo matano niliyoyasema, na ambayo sasa nitaanza kuelezea moja baada ya nyingine. Ina maana unapoanza mchakato kujiita kwamba umeokoka, umepata wokovu, ni lazima uanze kufuatilia jambo moja baada ya jambo lingine. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana sasa shetani hatumii vitu tokea mbali. Kama wewe una kiburi, au wewe umeshindwa kuacha dhambi, au wewe una matatizo fulani yamekuandama, ni si kwa sababu Mungu amependa uwe hivyo, au si kwamba ni wewe umesababisha, ila ni wewe ulivyo, ni asili yako, ni mfumo wa asili uliobebwa kwenye mwili wako. Bila sasa ni lazima sasa pati inayofuata tutajifunza kwanza huu mfumo wa nguvu za giza, na baada ya hapo sasa tutajifunza jinsi ya kuomba na kutoka kwenye huu mfumo. Ina maana hata sasa Mungu unapoona mimi na kipawa cha kufundisha, ni roho yangu, sio asili ya dunia hii. Ina maana mimi niliposhuka tokea mbinguni mtu kama roho, nikaja na kipawa. Ina maana Mungu anapochungulia hategemei vitu tokea nje na mbinguni hategemei kwamba vitu vyangu haviko mbinguni, bali vitu vyangu nilishuka navyo. Mungu anapokuja kuchungulia ndani yangu, anachokonoa, anaona kuna kipawa cha kuhubiri neno la Mungu, anaona kuna kipawa cha uinjilisti, anaona kuna kipawa cha kufundisha. Ina maana anakitumia kile kile tu, anakiinua kile kile tu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yangu sasa, roho yangu inaunganika na roho yake. Ina maana sasa ninaanza sasa kuvaa roho yangu inatokezea nje, na vile vya rohoni sasa vile nilivyoshuka navyo anaviinua vile vile, na vinaanza kufanya kazi kama kipawa changu kinavyofanya kazi namna hii. Na shetani sasa anapomfuata mtu anachungulia tu ndani, babu yake alikuwa mzinzi, anaingia tu ndani, ana stimulate tu, anaongezea tu, anachochea kile kile, kinainuka na kinaanza kumtesa mtu. Ina maana hiki sasa mpaka sasa upate maarifa ya kukata huo mnyororo na uweze kubadilika kabisa. Kwa maana sasa jinsi alivyo binti ndivyo alivyo mama yake. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo sasa kwenye jambo la kwanza, damu ya ukoo au damu ya familia, nimesema kwenye damu kuna DNA, kuna DNA ya mtu. Kwenye damu kuna tabia zote za mtu kutoka kwa mama, kutoka kwa baba, kutoka kwa familia au kutoka kwa ukoo. Hizo tabia zinakuwemo kabisa, tabia zote kwenye damu ya mtu. Sasa taarifa zote zimebebwa kwenye damu, taarifa za matatizo, taarifa nzuri ziko kwenye damu ya mtu. Ina maana kwenye damu ya mtu ndipo kuliko na asili ya dunia hii, asili ya ulimwengu huu, na asili ya ulimwengu huu haiwezi kuulisi ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu sasa akaja akatuhamisha, kututoa wapi? Kwenye asili, nguvu za giza nini? Kwenye mfumo wa asili, kwa nguvu, kwenye mfumo wa damu uliobebwa kutoka kwa mababu, akatubadilisha. Ndio maana akasema kwamba tukawa ndani yake. Ina maana sasa ina maana sasa damu yetu ikawa ni damu ya Yesu Kristo. Amen, amen. Amen, amen. Kwa kuthibitisha hilo kwamba Ukoo wa mtu unahusiana na hatima ya mtu, unahusiana na maisha ya mtu, unahusiana na kesho ya mtu. Tunapojifunza mfano wa kuzaliwa kwake Yesu, ina maana kuna ukoo ulitengwa ili kwamba Yesu aje azaliwe kwenye familia ambayo chini yake haijaingiliwa na miungu wala nyuma yake hakuna waabudu shetani na waabudu miungu mingine. Na ndio maana ukisoma Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ina maana unaona sasa mlolongo ambapo Mungu alikuwa anaandaa kwamba Yesu Kristo aje azaliwe. Kuna mchakato aliofanya, akaanza kutenga kizazi, akatenga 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 mpaka akahakikisha kwamba Yesu anakuja kuzaliwa kwenye mfumo ambao haujachangamana na miungu mingine. Hapo nitaweka introduction kama hivyo, lakini huu mfumo wa asili au damu ya ukoo, damu ya familia, nitaendelea kulinyumbua hili somo kwa upana zaidi. Hapo tu ni mwanzo na niweke msingi kwa hapo. Lakini sasa jambo la pili ni mfumo wa ardhi. Jambo la pili ni mfumo wa ardhi. Mfumo wa ardhi, kwa kawaida mtu anapozaliwa kwenye ardhi kunakuwa na miungu au kunakuwa na mizimu. Taarifa za mtu zinakuwa zimeshikiliwa kwenye ardhi, na ndiyo maana mtu ukiwa bado uko kwenye hiki kifungo, kwenye huu mfumo wa ardhi, hata kama umehama kutokea Mwanza au tokea Dodoma au tokea Mbeya ukaenda Dar es Salaam au ukaenda Arusha, ukaenda Kagera, ukaenda Kigoma, umetoka kwenye ardhi uliozaliwa, hata kama umefika huko unakuwa unaota uko kwenye ardhi ya baba zako na uko kwenye ardhi ya zamani uliozaliwa. Ulihama tokea miaka 10 tokea kule, ni miaka 20 sasa, lakini kila siku ukilala unaota uko kule, na haujawahi kuota hata siku moja sehemu uliohamia kutoka kwenye ardhi uliozaliwa. Ina maana kwamba huu ni mfumo ambao unamshikilia mtu asitoke, na huu mfumo ni shetani kabisa aliuweka, na huu mfumo ndiyo sasa kwa mambo haya yote matano niliyosema ndiyo sasa yanaitwa mfumo wa nguvu za giza. Na Yesu alizaliwa ili avunje huo mfumo wa nguvu za giza, na ili waanze sasa mchakato sasa wa kujitenganisha nafsi yako na taarifa zote zilizomezwa kwenye ardhi na taarifa zote na nafsi yako iliposhikiliwa kwenye ardhi ulikozaliwa, pako kujitenganisha sasa, na utaanza kuona ndoto zako zimebadilika, kukujulisha kwamba bado uko kwenye mfumo wa umeshikiliwa kwenye mfumo wa ardhi. Ukilala unaota uko sehemu uliozaliwa, hata kama umehama muda mrefu sana. Na hata kama ukihama ukaenda sehemu nyingine, hauwezi ukafanikiwa ukiwa nje ya ardhi uliozaliwa, kwa sababu miungu ilikushikilia kule wewe na nafsi yako na hatima yako. Yani inahakikisha kwamba hata kama ukienda mbali ni lazima urudi ili uendelee kuitumikia miungu na mizimu ya familia au mizimu ya ukoo. Hilo pia niweke tu msingi hapo, lakini haya yote nitaendelea kuyapanua zaidi na kufundisha zaidi na zaidi. Usiache kunifuatilia. Lakini jambo lingine nimesema sasa ni miungu mingine au mizimu ya familia. Kwa kawaida shetani aligawanya, yani baada ya kushuka hapa duniani alihakikisha kwamba ana jeshi lake linaitwa mashetani, na hayo mashetani tokea mwanzo kabisa alichungulia kesho ya familia za watu, akachungulia hatima za watu, na badala yake sasa akafanya kugawanya mashetani, akayamilikisha familia tokea zamani. Wa mababu sasa wakaanza kuabudu hiyo miungu, na hiyo miungu sasa ikamiliki kabisa familia na kuhakikisha kwamba mtu hawezi akaabudu miungu mingine, au akiacha kuitumikia hiyo miungu Itahakikisha inampa adhabu na kumfuatilia, hata kama yeye hajui anaiabudu, lakini ataiabudu kwa njia moja au njia nyingine kwa kuto kujua. Kwa hiyo na huu mfumo sasa unamshikilia mtu pia asitoke na asitoke, asifanikiwe au asipige hatua moja kwenda hatua nyingine, hatua za kiroho. Amen, amen. Na hii miungu pia nitaielezea kwa undani zaidi, lakini leo wacha niweke msingi. Kwa maana hiyo sasa, kila familia nyuma yake kuna miungu, kila familia nyuma yake kuna mizimu. Ina maana mtu sasa unapomkiri Yesu umeanza mchakato ili kusema kwamba umeokoka, lazima kwanza upige mfumo wa asili ya ukoo, asili ya familia, asili ya dunia hii. Lazima upige mfumo wa ardhi uliokushikilia, lazima upige hiyo miungu ikane na uipige kuachie. Ndio tunasema umeanza sasa mchakato kutimiza yale mambo sita tuliyoona kwenye Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Naye alituokoa wapi? Kutoka katika nguvu za giza. Nguvu za giza ni ziko wapi? Ni mfumo kabisa. Mfumo huo ni upi? Mfumo huo ni asili au ni damu ya familia au asili ya ukoo au asili ya dunia hii. Hiyo ni moja. Mbili, mfumo wa ardhi. Tatu, miungu mingine, mizimu iliyo nyuma ya familia iliyoabudiwa na miungu, iliyoabudiwa na mababu wakakabidhi kwa miungu mingine. Kwa leo acha niweke msingi, lakini ile jambo moja moja nitaanza kulifundisha polepole na kwa ushahidi wa maandiko. Amen, amen. Lakini jambo lingine ni mfumo wa sadaka au makafara kwa miungu mingine. Ina maana sasa kabla wewe hujazaliwa kulikuwa na mababu waliokuwa wanatoa sadaka kwa miungu mingine, wanachinja mbuzi, wana pombe, wanaweka sadaka ya pombe, makafara mbalimbali kwa miungu mingine. Ina maana wewe sasa unapotokea hapa tu ukasema mimi nimemkiri Yesu kwa kinywa changu, imeisha, bado hajaisha. Ni lazima tena sasa kwa kinywa kile kile uanze kuvunja na kukataa zile kafara zilizotolewa kwa kutoa na wewe sadaka, ili kwamba uweze kutoka, kwa sababu sadaka huwa na tabia ya kuongea. Ina maana sasa wewe unapoenda kwingine unaenda kinyume sasa na hiyo sadaka iliyotolewa, kwa sababu wanapotoa sadaka kunakuwa kabisa na hati ya kumiliki familia kisheria. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho mambo yanaongozwa kwa sheria na kanuni. Ina maana sasa wale waliotoa sadaka, shetani anakuwa na hati kabisa. Hawa watu niliwanunua mimi, ni wa kwangu. Hao walikuwa wanatoa sadaka wananiabudu mimi. Kuna hati hii hapa. Mtu hatakiwi kwenda kumwabudu Mungu mwingine zaidi yangu mimi, na anapoenda kuabudu miungu mingine kwa sababu ya ile hati na zile sadaka zinazonena kwamba huyu mtu ni wa kwetu, hizo nguvu za giza zinaendelea kumshikilia. Hata kama utakuwa na bidii bila kuvunja hizo hati na kuvunja hayo masadaka yaliyotolewa kwa miungu mingine, utasimama leo, lakini ile asili na ile na zile roho zitaendelea kukufuatilia kiasi kwamba utakuwa tu ili mradi upo na mambo mengine hayataenda sawasawa na hatima uliopangiwa na Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Jambo lingine nimesema ni mfumo wa madhabahu. Ni mfumo wa madhabahu. Mfumo wa madhabahu, madhabahu ni kiunganishi kinachounganisha mtu na Mungu, kinachounganisha mtu na miungu. Madhabahu ni daraja linalopitisha vitu vya rohoni kuja kwenye vinavyopitisha, ni daraja linalopitisha vitu vya rohoni kuja kwenye ulimwengu wa mwili, au kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na madhabahu hii sasa inasimamia mambo yaliyotamkwa. Madhabahu huwa inasimamia kila mikataba iliyowekwa, na madhabahu ni roho na ni kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ambacho siwezi nikafundisha kwa siku moja au kwa kifupi kama namna hii. Nilitaka tu niweke msingi hapo ili sasa part inayofuata tuanze kujifunza polepole ili upate kunielewa. Kwa hiyo sasa leo niweke tu msingi hapo, nikuombe usiache kunifuatilia na sehemu inayofuata ili uweze kutoka kwenye vifungu hivyo. Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kwa namba 07 43 59 55 12, 07 43 59 55 12. Mungu akubariki sana, usiache kufuatilia sehemu inayofuata. Amen, amen.